Wanachama, wananchi wa Dar es Salaam wote mliohudhuria, niwape salamu za mapenzi makubwa kutoka kwa Mheshimiwa mwenyekiti wa chama ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Anajua leo Dar es Salaam tunazindua, na yeye pamoja yuko kwenye mikutano ya kampeni, lakini anafuatilia mikutano yote ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo anawasalimu sana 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 mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, leo kazi yangu ni moja. Kazi yangu ni moja, ni kukabidhi wagombea wa CCM ilani na kuwanadi hapa ili muwaone. Baada ya hapa tunakwenda kila wilaya, kila kata kutangaza ilani za Chama cha Mapinduzi. Ushauri wa wenzangu wanasema tuanze na waheshimiwa madiwani. Kasesela na ndugu Juma Simba mneki, waneki wote wameongea sana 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 kwamba siasa ni maisha. Hatujui, tunajua kama siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Nimekuwa nikitumia sana neno hilo wakati na mimi nikigombea. Nasema unapokwenda kuchagua, angalia unachagua nani ambaye kwenye maisha yako atakusimamia na kukuongoza. Usije ukachagua mtu wa ajabu ajabu. Na nyote nyinyi mashahidi, kuna chama kuliko CCM? Kuna rais kuliko Dr. Samia Suluhu Hassan? Kuna wabunge kuliko wa CCM? Kuna madiwani kuliko wa CCM? Sasa niwaombe, ikifika Oktoba 20 na ngapi? 29. Tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kutiki, kutiki na kutiki. Sawa eh? Kwa hiyo mniruhusu niwaite waheshimiwa madiwani, tukimaliza tutawaita wabunge. Ila diwani wa Azimio.
Naitwa Manfred Lioto, ni mgombea wa udiwani kata ya Mzimuni, halmashauri ya Kinondoni. Ni kweli leo ndio kimkoa tumeanza mbio zetu za kampeni za miezi miwili. Siku 62 ziko mbele yetu kwa ajili ya kuomba kampeni kwa rais na makamu wake, wabunge na sisi madiwani. Rais tutambeba sisi katika kata zetu, mbunge tunambeba sisi kwenye kata zetu, kwa sababu kama chama kuna tulichokifanya ambacho wananchi wanakiona na ambao hawajakiona tutawaelekeza wakione, kwa sababu vitu vilivyofanywa na Chama cha Mapinduzi havitafutwi kwa tochi, unaviona kwa macho. Sasa hivi jiji zima la Dar es Salaam kila barabara inafumuliwa. Nini? Kwa ajili ya kuondoa foleni. Umeme, tulikuwa na shida kubwa ya umeme. Leo hii sasa hivi tunatafuta mteja wa kumuuzia umeme wa ziada tulionao. Hizo zote ni kazi zilizofanywa chini ya Mama Samia kwenye kuboresha kila sekta, kila eneo kwenye nchi yetu.
Kwa majina naitwa Mariam Juma Mtemvu, ni diwani mteule kupitia kata ya Temeke. Leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, ambao baada ya rais kufanya uzinduzi Leo kimkoa tumefanya uzinduzi ndani ya wilaya Temeke, ndani ya jimbo la Temeke. Kama unavyoona umati huu uliofurika hapa, yote inaonyesha ni namna gani wananchi wana imani na Chama cha Mapinduzi. Mimi nihakikishe kwamba, na nina imani kubwa kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaenda kupata kura za kishindo, kura za kimbunga, kura za kimbunga, kura za kishindo, kura za heshima, kura zitamwagika, kwa sababu Mama Samia amefanya kazi kubwa sana. Sisi hatuna cha kumlipa, kumlipa kwetu sisi ni kumpa kura nyingi, na tumejipanga vizuri. Na mimi kama diwani mteule wa kata 14 kwenye kata yangu, na namhakikishia kwamba atapata kura za kipunga, kura za kishindo, kura za heshima, kwa sababu miradi imetekelezeka na wananchi wana imani naye.
Kwa mara ya kwanza kutoa ahadi ya siku 100 za uongozi wake, ahadi ya matumaini kwa Watanzania wanyonge, hasa kwenye huduma za afya. Mnajua shida mnazopata wagonjwa wakizuia hospitali kwa malipo. Mnajua shida mnazopata ndugu zetu wakifariki, maiti zinazuiwa. Ameshatoa maelekezo kwa siku 100 zake za kwanza maiti zitolewe na gharama zitalipwa polepole, mradi ndugu na jamaa wakastiriwe kwenye njia yao ya kwenda peponi. Huyu ndio Mama Samia. Mama Samia kaifanya Tanzania leo na takwimu zilizotoka leo katika bara la Afrika, Tanzania ndio ya kwanza kwa amani, uhuru na haki za wananchi wake. Mama Samia oye! Tunapokwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda na takwimu na data za kazi alizofanya Mama Samia. Mama Samia nusu mtu nusu chuma, nusu mtu. Nani kama Samia? Tuna wanachama milioni 13 wanajiandikisha kura Tanzania hawafiki milioni 40. Kila mmoja aje na watu watatu. Tarehe 29 Mama Samia atapata kura milioni 39. Tunarudi nyumbani kidedea kama Yanga alivyochukua vikombe mara 5. Mnyama oye! Mpanzu oye! Pacome oye oye! Kwa mimi naomba, hatumpati Mama Samia, hatumpati Dr. Nchimbi, hatupati wabunge, hatupati madiwani kama hatuna umoja na kwenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Wangapi tutampa kura Mama Samia?
Naitwa Maanya Juma Maanya, ni diwani mstaafu wa kata ya Mbagala Kuu. Leo tuko kwenye tukio hili la uzinduzi wa kampeni mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuja kusikiliza na kuwasindikiza wagombea wa Chama cha Mapinduzi, na ninaamini tumeletewa wagombea wenye uwezo na wenye sifa. Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea wagombea wenye sifa kwenye ubunge na udiwani. Mimi kama diwani mstaafu na mgombea wa ubunge ambaye jina alikuweza kurudi, ninaahidi kuungana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunawaunga mkono wagombea wote, na tutahakikisha tunatafuta kura za rais, kura za mbunge na kura za diwani. Na kwa hali iliyoonekana katika mkutano wa leo, ninaamini Chama cha Mapinduzi kitaibuka kidedea kwenye kata zote na kwenye majimbo yote, na ninaamini kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jimbo la Mbagala, jimbo la Temeke hususani na lile la Chamazi, tutaongoza kwa kura za kutosha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Leo ni mwanzo wa kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ikumbukwe majuzi katika viwanja vya Tanganyika Packers palikuwa na uzinduzi wa kitaifa. Leo tumezindua katika viwanja hivi vya Moringe hapa Temeke kampeni kwa ajili ya uchaguzi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tayari maeneo mbalimbali mikutano imekwisha andaliwa. Tutazunguka Dar es Salaam nzima kwa siku 60. Tutaenda katika kata zote 102, tutakwenda kwenye majimbo yote majimbo 12. Tutawanadi wabunge wetu na madiwani wetu. Kwa hiyo sasa safari ya kutafuta ushindi wa kura za Daktari Samia pamoja na madiwani wake na wabunge wake zimeanza, na kila wilaya, kila kata, kila mtaa, kila tawi, kila shina, kampeni za kusaka kura zitafanyika kama hazijawahi kufanyika wakati mwingine wowote. Dar es Salaam tuna uhakika wa kuchukua kata zote 102 pamoja na majimbo yote 12 itakapofika mwezi Oktoba, pamoja na kura nyingi sana za Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nini wito wako kwa wanachama na mashabiki wa CCM?
Tuendelee kuwaunga mkono wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wale waliogombea nao. Tumeshaamua kuvunja makundi. Sasa hivi mshindi ni CCM na sio mtu, na vikao vya kuvunja makundi vinaendelea. Yoyote ambaye bado ananongwa, kama anadhani hawezi kumuunga mgombea wetu mkono, bora asionekane eneo hilo, ajiondokee, kwa sababu akionekana anasaliti atahatarisha muda wake ndani ya Chama cha Mapinduzi.